Na nchini Kenya, tofauti na mataifa mengi ulimwenguni, huduma ya wakati wa ujauzito hailipiwi na serikali, na wanawake wengi nchini humo hawabahatiki kama wengine kupata huduma hizo kutokana na gharama, na hivyo wengine katika mitaa duni wanakumbana na changamoto za wakati wa kujifungua. Hapa mwandishi wetu Hubba Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Wanawake wengi hufika kila kukicha kwa Mama Nyalego ambaye ni mkunga maarufu sana mtaani Mathare kwa kuhudumia wanawake wajawazito, wasichana na hata watoto.
Wanawake aweze sabua yote mingi sana kota, wengine kusakua na wajukuu kama nawanja naye kazi. Sasa wengine kusaenda nyumbani na sasa inawanja hii wadogodogo hii aweze sabua. Yangu mwaka hiyo yote kusakuwa na watu mingi sana.
Ni matibabu ambayo ameyatoa kwa wanawake wengi licha ya kuonekana kuogopesha kwa jinsi anavyomfinya mteja wake. Lakini anapoondoka baada ya kupokea huduma, Beryl anasema mbinu hiyo imemsaidia kwa kuwa alikuwa ni mwenye maumivu sana.
Mtoto alikuwa amelala vibaya, akarudisha mtoto vizuri. Akaniambia nitalala hapo, akanipea dawa, nikakunywa nikalala hapo kwake. Kesho yake tena akanisugua mtoto akarudi sawa. Sasa kwa sasa nasikia niko sawa.
Kutokana na uzee wake, Mama Nyalego alifanikiwa kumfunza mwanawe kazi hii katika kutengeneza dawa za kienyeji na jinsi ya kuwahudumia kina mama wajawazito iwapo hayuko.
Alinifundisha mpaka nimesoma kwake sasa. Akiniacha, saa ingine anaweza niacha tu na mama mwenye anataka kuzaa. Aliniambia vaa gloves, upime mahali mtoto iko ama ako futi ngapi atoke. Mi napima, najua kuipima, najua ako na saa hata mawili, hata yenye atazaa usiku, saa hii mi najua kila kitu.
Na kabla ya kupokea huduma yoyote kutoka kwa Mama Nyalego, ni sharti kwanza wanawake wajawazito kupitia hospitalini kujua hali yao ya HIV, na iwapo kutakuwa na mwanamke mwenye virusi vya HIV, basi amejipanga jinsi ya kukabili swala hilo. Sio wanawake wajawazito tu, wasichana wenye matatizo wakati wa hedhi pia hufika kupata dawa ya kienyeji angalau kutibu maumivu na vilevile kukandwa tumboni.
Wamama nakuja hapa, nauliza yeye, we kusaenda clinic kusapima yeye ukimwi. Akasema ndio, iko na kadi, iko na kadi. Wengine kama nakuja haina kadi, paka mimi natuma paka hospitali mradi. Aenda pime, watu mradi achukua napeleka Mathare.
Hapa ni nyumbani kwa Mama Nyalego. 90% ya wakazi wa mtaa huu wa Mathare wanapendelea sana huduma zake, hasa wanawake wajawazito ambao hufika hapa na kuangaliwa vizuri iwapo mtoto amelala vibaya, na vilevile kuangalia hadi pale watakapojifungua. Vilevile huduma zake ni kwa bei nafuu kutokana na gharama ya juu katika hospitali hapa nchini Kenya. Hubba Abdi, Sauti ya Amerika, Mathare, Kenya.